Tukirejea nyuma kidogo, Waislamu ndio waliounda lugha ya Kiswahili, na mwanzo waliounda ni wale Waarabu walikuja zamani wakatangamana nao waishiji huku. Kwa kuna watu wakiishi makabila mbalimbali huku, karibu makabila 14 au 10. Watu wale walikizungumza lugha mbalimbali. Waarabu walipokuja zamani kabla Uislamu kidogo, walisikia lugha mbalimbali, wakawauliza ni nani nyinyi? Wale wakaambia Vatu. Vatu ndio katoka Bantu. Sasa Vatu na wale waliokuja Waarabu na Maajemi wakawaoa. Sasa watoto wakafanya bidii kuzungumza lugha ya mama na baba. Ile mchanganyiko lugha baba na mama ikatoka Kiswahili. Ndio ikatoka Kiswahili. Kiswahili kile kilianzia sehemu ya Lamu. Kisha baadaye pale pale kikaenea, kukatoka lahja 14 za Kiswahili. Kiswahili kina lahja 14 na zajulikana kama Kiamu, Kiunguja, Kimvita, Kibarawa, Kinzuani, Kingazija, Kingare, Kichichifundi, ziko lugha 14
14. Sheikh Nabahani ameeleza vizuri sana.
sana.
Na.
Basi lugha kama hizo ndio zikaanza tena. Sababu ya kubadilika ni sababu ya kuapukana. Zamani kwa watu hapambani, na watu ambao kwamba waliapuka sana Kiswahili ni Wangazija na Wabarawa. Maana walikuwa kwao na nchi ya Kiswahili ni mbali. Kika sasa Kibarawa ni lugha mbali, lakini asili yake ni Kiswahili.
Kiswahili.
Kingazija ni lugha mbali, lakini asili yake ni Kiswahili.
Kiswahili.
Hizi zikakurubiana, hizi kutoka Kiunguja, Kimambasa, Kimvita, si Kimambasa wenyewe kiita Kimvita, na Kiamu na Kisiu na Kipate na nini, zikakurubiana na Kitikuu. Ndio sasa Waswahili kama hawa walifanya kazi kubwa kuibakisha tamaduni moja. Kama watu walikuwa hawana lugha moja, hawangalielewana, na wakawa wao wanajitunga sana murua na hishma, mpaka kama mtu akiendelea na adabu na maendeleo ambaye amestaarabika. Istaaraba ametaka kuwa kama Mwarabu manake. Hii maana istaaraba ni mtu ametaka kuwa kama Mwarabu. Ile kutaka kuwa kama Mwarabu wewe, huwa manake umeendelea sana, ndio ustaarabu. Tukatumia ustaarabu, watu kama hawa wakatangamana, wakaweka turathi ya Kiswahili.